Habari yako mtazamaji wa Dr. Online. Kwa majina yangu naitwa Godlove Godwin na leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala la tezi dume. Tezi dume ni nini? Tezi dume ni tezi ambayo inapatikana kwa kila mwanaume na tezi hii inapatikana chini ya kibofu cha mkojo. Tezi hii inazunguka njia inayounganisha kati ya kibofu cha mkojo na kwenda kwenye uume. Tezi hii pia huwa inaongezeka ukubwa kwa kadiri mwanaume anavyozidi kuwa mkubwa, kadiri mwanaume anavyozidi kuongezeka umri wake, ndivyo pia na tezi huzidi kuwa kubwa au huzidi kuongezeka. Sasa tatizo linakuja pale ambapo tezi imekuwa kubwa na imezidi kimo cha kawaida, na tunasema kwamba tezi inaweza ikaathirika katika namna tatu. Tezi dume inaweza ikapata bakteria, yani tunasema kitaalamu ni prostatitis, lakini pia tezi dume inaweza ikaathirika kwa maana kwamba imepata saratani, ama tezi dume inaweza ikawa imeongezeka ukubwa, kwamba ukubwa wa tezi umezidi kimo kiliko cha kawaida, ambapo tunasema hiyo ni BPH. Kwa hiyo umeweza kuelewa ni namna gani tezi dume huwa inaweza kaathirika katika namna kuu tatu. Inaweza kupata bakteria, inaweza kuwa imeongezeka ukubwa ambao ukubwa huo umezidi kimo cha kawaida, ama tezi dume inaweza ikawa imepata saratani. Sasa nataka nikuelekeze nini kazi ya tezi dume hasa ni ipi? Kazi ya tezi dume ni kutengeneza majimaji ambayo yanachanganyikana pamoja na tunasema na sperm, yani na mbegu za kiume kutengeneza semen. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya tezi dume, ni kutoa majimaji yanayochanganyikana na mbegu za kiume kutengeneza semen. Hiyo ndio kazi kubwa ya tezi dume. Nataka nikukumbushe vitu viwili hapa kwamba katika wanaume wengi ambao wanakufa kwa sababu ya ugonjwa wa saratani, basi ugonjwa wa saratani ya tezi dume unashika nambari 3. Na katika wanaume ambao wana zaidi ya miaka 70, basi tezi dume mara nyingi huwa ndo sababu kubwa ya vifo hivyo. Inaweza kuwa inashika namba 1 katika vifo vya wanaume wenye umri kuanzia miaka 70. Kwa hiyo hapo nimeweza kuelewesha nini maana ya tezi dume, tezi dume iko wapi, tezi dume inaathirika katika namna kuu tatu, lakini pia nimekupa tezi dume inaathiri vipi. Unaweza kuona kwamba kuna shida gani hapo, kwamba wanaume wanaofariki na namna gani wanavyoshika namba 3 kidunia katika vifo vya kina baba wenye umri mkubwa.